KTN.
Shule ya sekondari ya MOI Kabarak imeibuka tena kuwa shule bora kitaifa kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2025 yaliyotolewa mapema leo. Shule hiyo iliyokuwa na jumla ya watahiniwa 406 ilipata alama ya wastani ya 10.6, ambapo wanafunzi 82 walipata gredi ya A, 150 wakipata A minus na watahiniwa 119 walipata gredi ya B+. Watahiniwa hao wakifanya vyema zaidi kuliko mwaka wa 2024 ambapo shule hiyo ilikuwa na alama ya wastani ya 9.89 na pia mwaka wa 2023 ambapo ilikuwa shule bora nchini na alama ya wastani ya 10.43. Ken Gashuhi anaangazia mafanikio ya shule ya MOI Kabarak.
Shule ya sekondari ya MOI Kabarak iliibuka shule bora kitaifa kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2025, matokeo yaliyotangazwa mapema leo na kusherehekewa kwa shangwe. Watahiniwa 406 waliofanya mtihani huo wote wamepata alama za kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali.
They performed very well. We had plain A's, 82 of them, 150 A minus, 119 B plus, to give us a mean of 10.6.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Elisheba Cheruiyot alihusisha matokeo hayo na ushirikiano pamoja na kujitolea na mshikamano miongoni mwa wadau wote.
We are so grateful to our mighty God for giving us such excellent results. We had a very, very strong group of students, very committed and hardworking. I want to thank the team, Moi High School Kabarak team, the teachers and the support staff for their commitment.
They had good discipline, and number two, they were collaborators. They were collaborating with teachers so well and even amongst themselves.
Wanafunzi waliofanya vyema zaidi walitoa sifa kedekede kwa walimu na wazazi wao, wakisema ndiyo nguzo yao kuu.
I managed to get A of 82 points. I'm very glad. My parents, they're very wonderful parents. They have supported me.
And I was able to get an A- of 76 points. I am willing to join Aga Khan University to pursue the Bachelor of Medicine.
I managed to get an A- of 74 points. So I'd like to thank the school, being led by the Chief Principal, Mrs. Elisheba Cheruiyot.
I managed to get an A- of 78 points. And I also like to thank our teachers for their support, for the little treats they gave us, for anything that we did.
Kwa miaka kadhaa sasa, MOI Kabarak imekuwa ikijumuishwa miongoni mwa shule bora zaidi nchini. Mwaka wa 2023 shule hiyo pia ilikuwa ya kwanza kitaifa na alama ya wastani ya 10.43, mwaka wa 2024 ikizoa alama ya wastani ya 9.89, huku mafanikio hayo yakihusishwa na mfumo wake wa elimu unaozingatia msingi wa dini, uongozi thabiti na nidhamu ya hali ya juu ya wanafunzi.
Our board of directors, led by our chairman, Honorable Senator Gideon Moi, and his team for always steering the great leadership, giving us direction, providing all the resources we needed. And that really gave the candidates a very good moment here in school.
The team we have is properly selected. I mean, if it is teaching staff, there are people who the school headhunts, some we do a lot of rigorous interviews.
Moi High School Kabarak, everything is anchored on spiritual principles. That's why we have remained a top school in many years, even in the past.
A teacher sees that maybe a student is not doing well, they normally call, they show that concern and act immediately so that the students are on the right track.
Shule hiyo inasema kuwa iko tayari kikamilifu kupokea wanafunzi wa gredi ya 10, ikiahidi kuendelea kung'aa masomoni. Ken Gashuhi, KTN.
Hongera kwa shule hiyo ya MOI Kabarak kule Nakuru kwa kuwa